Ikifika ikapata wale wanatabiri, nao wakaanza kutabiri.
Yes. Amen.
Yaani akaona Yesu, kwani nini kinaendelea?
Amen.
Sasa akakasirika akasema, mimi ndio najua vile nimekasirika. Kwanza najipeleka mimi mwenyewe.
Amen.
Watu wengine unaona wanakutembelea Nairobi.
Yes.
Si ati wamekuja kusalimia. Wamekuendea wakashindwa, wakakuendea wakashindwa.
Yes.
Sasa wamekuja basically.
Yes. Amen.
Wamekuja wajue kwani ni nini? Kwani unaenda kanisa wapi?
Yes.
Yaani wanakujua ni kwa nini sasa. Sauli anaenda si kushika Daudi. Aulize ni nini kinaendelea, kwani nini kinafanyika?
Yes.
Biblia inasema, oh my God.
Yes.
Biblia inasema Sauli akiwa umbali, alitoa nguo zote, akaanza kutabiri.
Yes. Yes.
Watu hiyo siku wanaangalia wanashangaa, wanasema, Ngai, yaani hata Sauli ni mmoja wa manabii pia amekuwa nabii.
Yes.
Ai.
Hallelujah.
Amekuwa nabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukisimama, unajua alikuwa anatabiri akisema nini Sauli? Sauli alitabiri akisema Daudi atatawala. Daudi atakuwa mfalme.
Amen. Hallelujah.
Mimi nitaondoka. Daudi amechaguliwa na Mungu.
Amen. Yes.
Hallelujah. Ile wimbo wanaokataa watauimba.
Hallelujah. Watauimba kwa jina la Yesu.
Wale ambao walisema hakuna mahali utaenda, wao wenyewe ndio utasikia wakisema na kweli umebarikiwa, na kweli umeinuliwa, na kweli wewe ulichaguliwa.
Yes. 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 Yes.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Mungu akamwambia Abraham, toka katika nchi yako na jamaa zako
Amen.
uende katika nchi ile nitakayokuonyesha.
Amen.
Na maandiko yanasema akatoka kwa imani. Ah, my God.
Amen.
Mimi nataka watu wa imani. Ai, yako sio uwe na imani, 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 imani.
Amen. Kuwa na imani, imani, imani.
Yaani imani ni nzuri. Ai.
Amen.
Ibrahim akatoka kwa imani, anjui njia.
Amen.
Ameacha nchi yake, ameacha watu wake, na ametoka by faith.
Amen.
Sara akamuuliza unaenda wewe tunaenda wapi? Akamwambia tunaenda by faith.
Amen.
Hai, akamuuliza tutafika? Na vile umezeeka, akamwambia tunaenda by faith.
By faith. Amen.
Mwambie mtu by faith.
By faith.
Sema kwa imani.
Kwa imani.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Nitajenga. Kwa imani.
Nitajenga. Kwa imani.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Watasoma.
Watasoma.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani.
Sema mtu mwambie sitaki kujua hata kama mafuta imepanda.
Sitaki kujua kama mafuta imepanda. Yes.
Naomba wafinyike wakuuzie hizo gari. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Hallelujah. Kwa imani. Yes.
Ai, kwa imani, kwa imani.
Amen.
Biblia inasema na wenye haki wataishi kwa imani, kwa imani.
Yes. Amen. Amen.
Mwambie mtu kwa imani.
Kwa imani.
Mwambie mwingine kwa imani.
Kwa imani.
Mwambie kwa imani.
Kwa imani. Amen.
Sema kwa imani.
Kwa imani.
Nitakuwa nakula nyama kila siku.
Nitakuwa nakula nyama kila siku.
Sema kwa imani.
Kwa imani.
Natoka kwa kukula nyama ya kota.
Nakula kutoka kwa kula nyama ya kota. Amen.
Kwanza nataka saa hiyo mafuta imepanda.
Yes.
Toka, ongeza nyama.
Yes.
Kwa imani. Sisi kama naongea na mtu.
Amen. Hallelujah.
Hapa kuna uzao wa Ibrahimu kweli, watu wa imani.
Yes. Amen. Amen.
Imani.
Amen. Yes.
Mwambie mtu kwa imani.
Kwa imani.
Mimi naomba na kuombea.
Yes.
Yaani ubarikiwe kwa imani waliokutupa.
Amen.
Wakifikiria unateseka.
Yes.
Hai. Ile ripoti wanaopata.
Amen.
Washikwe na pressure.
Amen.
Ile ripoti wanaopata, ai tujui. Nini?
Amen.
Kwanza siku hizi ai, anaendelea vizuri.
Amen.
Hatujui ni kama alipata sponsor.
Amen.
Hata iboma ni kama ndio ilikuwa inamuvinyilia.
Amen.
Mpaka wanaulizwa kwani nyinyi mlikuwa mnamkunywa damu? Ya kwa imani.
Mimi naomba wale ambao wanaokufuatilia, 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 mambo yako isabaratike.
Yes.
Iende the opposite.
Yes.
Nasema vile wanatarajia haitasabaratika in Jesus name.
Yes. Amen.
Abraham akatoka. Bisema alitoka. Abraham ajue naenda wapi, lakini ametoka kwa imani.
Amen. Amen.
Na kwa imani akaenda. Na kwa imani akaona njia.
Amen. Amen.
Hai.
Amen.
Kwa imani.
Yes.
Hai, ai, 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 ai.
Amen. Amen.
Kwa imani.
Amen.
Uzao wa Ibrahimu, watoto wa Ibrahimu ni watoto wa imani kama yeye.
Amen.
Kwa maana yeye ni wa imani.
Amen.
Na wewe ni uzao wa Ibrahimu. Wewe ni mteule wa Mungu.
Amen.
You are chosen of God. Wewe si wa kawaida.
Yes.
Umechaguliwa na umeokombolewa na damu ya Yesu. Ya kwamba uunganishwe na Ibrahimu, mtu wa imani.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Kwa imani akatoka. Kwa imani.
Amen.
Yaani kwa imani unaenda kwa biashara, unaenda biashara mapema kwa imani.
Amen.
Ukuuza jana lakini unasema ninaenda leo kwa imani.
Yes.
Hiyo siku unauza karibu, hey.
Hallelujah.
Unauza karibu, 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 yaani unabeba pesa kubeba, unasema kwa imani, kwa imani, kwa imani makasuma wanakuja.
Yes.
Kwa imani watu wanakuja.
Yes.
Kwa imani kwa induka wanakuja.
Yes.
Kwa imani najenga.
Yes.
Kwa imani nitanunua simu.
Yes.
Kwa imani nitapata ndoa.
Yes.
Kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani. Oh, kwa imani, kwa imani.
Yes.
Kwa imani ugonjwa utaondoka.
Yes.
Kwa imani, kwa imani.
Yes.
Daudi aliona hata kifo akasema sitakufa. Akasema kwa imani nitaishi.
Kwa imani nitaishi. Amen.
Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Ambia mtu kwa imani.
Kwa imani.
Sio mtu mwambie, unajua ukiwa na imani hata utanona. Hallelujah.
Amen.
Lakini ukiwa na imani ya shetani utakonda hata ukikula.
Amen.
Yes.
Amen.
Unaulizwa kwani uko Mungu? Anasema hapana.
Amen.
Unaona hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kumbe ni hallelujah. Kumbe umeanza kusama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Ibrahim anatoka. Hii mambo anafanya it is by faith.
Amen.
Mungu akupatie imani in Jesus mighty name.
Yes.
Kama kuna kitu kinahitajika ni kwamba ni imani.
Amen.
Watoto wako wanategemea wewe.
Amen.
Kuna watu wanategemea wewe.
Yes. Yes.
Wazazi wako wanategemea wewe. Sasa wewe ukiwa huna imani kutakuwaje?
Yes.
Mzee wako anategemea wewe.
Yes. Amen.
Yeye akuuliza Mama Shiru hapa tutafanya namna gani? Na ni wewe anauliza.
Amen. Amen.
Halafu wewe unamwambia umefika mwisho.
Amen.
Naye alifika kitambo, sasa hiyo anakuuliza amelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia kwa imani watoto wanasoma. Wacha niwapeleke shule hata kama una kitu.
Amen. Hallelujah.
Tunawapeleka by mbingu haiwezi kufaili mtu wa imani.
Yes. Amen. Amen.
Mbingu inaangalia mtu ni nani atakuwa.
Yes.
Kuna mmoja ambaye Yesu anasema kuna mmoja nitakayemuona na imani, atakayetoka kwa imani, atakayenenda kwa imani.
Yes. Yes.
Kwa imani, kwa imani.
Amen. Hallelujah.
Unaniangaliaje? Kwa imani nenda upate Mose.
Amen.
Wewe umesema imani na uko naye, kwani unataka kuongeza? Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Yaani nimesema kwa imani.
Kwa imani.
Amesemea yule hakusema. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe kuna watu wanachukuanga baraka kuliko zile mpaka zile zingine.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asante.
Amen.
Praise the name of the Lord. Najua
Amen.
kuna muda uko hapo nyuma. Mmoja aliniona hapa akaniambia apostle hapana. Kabisa ni akaniambia hapana. Hii roho ya kupendwa hii apostle ni punguza kwangu.
Amen.
Sasa akaniambia hapana. Mimi niko kwa ndoa, niko na watoto watatu, lakini na vijana wananikujia, na simu yenyewe nimeona hii si kawaida, nikamwambia nimefunguza.
Amen. Amen.
Wewe saa nyingine unasemanga ameni, unachukua mpaka za wale wengine. Unabebea wale wengine. Sema, unajua utabeba mpaka ubebe wale wengine.
Amen.
Mpaka unabarikiwa naanza kusema mtu ni kama ameingia Illuminati.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Angalia jirani yako. Mwambie kama wewe hujaiambiwa.
Kama wewe hujawahi ambiwa Umeingia Illuminati.
umeingia Illuminati. Ni kama umeikona nini nyingine.
Ni kama uko Hujabarikiwa.
Mwambie hujaibarikiwa. Mwekelee mkono mwambie na kuombea umbarikiwe.
Na kuombea ubarikiwe.
Waseme umeingia Illuminati.
Waseme umeingia Illuminati.
Ni kama unaendanga kwa mchawi.
Ni kama unaendanga kwa mchawi.
Ni kama hakuelewi yani haleluya.
Yaani ni kama hawakuelewi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Ibrahim anatoka na anatoka kwa imani. Hii mambo nasema kwamba sasa mambo tunataka kufanya mambo na tunaenda kufanya by faith. Tunaenda by faith. Tunaenda by faith. Tunaenda by faith. Watoto wanaenda shule by faith. Na wanasoma na wanapita by faith. Wanapata kazi by Hatutaki kujua.
faith. Yes. Hallelujah.
Biashara unaenda kuanzisha na itapiki by faith.
Yes. Hallelujah. Amen.
By faith.
By faith.
By faith kila kamba lazima ikatike.
Amen.
Inakatika.
Yes.
By faith.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
By faith.
By faith.
Mwambie mtu by faith.
By faith. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Akamwambia toka. Utoka kwa jamaa zako. Kwa nini Mungu anamwambia atoke? Kwa maana katika familia yao kuna madhabahu.
Yes.
Boma hiyo iko na madhabahu.
Amen.
Ndio unaona watu wengi sana hapa. Ukiona mtu ameenda ushangu, kwa maana wengine huwa wanachomokanga kama suspect.
Amen.
Hata wasemangi, unajua apostle, mimi naenda natoa sadaka ya ulinzi.
Amen.
Angalau ni kuanointi miguu, kwa sababu ukifika wanatafuta miguu yako.
Amen.
Mpaka lazima waulize.
Amen.
Na wengine wana nini, kuna wale nini wanakujanga, wanakuta wanaambiwa wameshaenda.
Amen.
Unasikia wanakiulizia, hey, kile kiatu kibuga hata.
Amen.
Alikuwa amevaa kiatu kinakaa hiki kiatu ili washote.
Amen. Amen.
Unaona hivi, Akitafuta.
Amen.
Hadi unatafuta nini? Ninauliza hiki kiatu ni kingeni hapa.
Amen.
Kumbe anatafuta kiatu. Aliambiwa ulienda juzi na hakuwa anajua, anatafuta ashote apeleke.
Amen. Amen. Amen.
Unafikiri ni kwa nini watu waendelee? Unaona mtu yani ni kwamba nimemaka ni ngumu sana uone mtu ameenda ushangu arudi vile alikuwa.
Amen.
Arudi vile alikuwa.
Amen.
Utaona ameenda akirudi unaona ya kwamba nini? Hataki kuona mzee.
Amen.
Akiona mzee anaona ni wadhongo.
Amen.
Mpaka ananiambia apostle, mimi mzee wangu sitaki kumuona.
Amen.
Sitaki kumuona. Akirudi hataki kuona watoto.
Amen.
Watoto wanaona visirani.
Amen.
Akirudi ana mundi wa kanisa.
Amen.
Unaona hana haja na kanisa. Akirudi ni magonjwa.
Amen.
Akirudi kumbe wakati ambapo ameenda, ameshota mingu akasema hiyo pesa wanaringa nayo. Nimeziharibu. Wakinini unapata kwamba ni magonjwa, ni kuchanganyikiwa.
Amen.
Mpaka mwingine aliniambia apostle, tangu nitoke nyumbani si mazishi ya ango.
Amen.
Mambo imekuwa mabaya, njigo imeharibika. Sasa nimeambiwa ati nirudi tena, Western, sijui nirudi nikakuje tena vizuri.
Amen. Amen.
Sijui hiyo vile inakuanga Western, lakini wao ndio wanajua. Yaani aliambiwa arudi.
Amen.
Alitoka vibaya, sasa arudi.
Amen.
Akatoke tena vizuri.
Vizuri.
Kama kuna mtu aweze zumulize kutoka vizuri ana ni nini? Ama ni kunyolewa. Haleluya.
Amen.
Sijui. Sasa akaniambia sasa ni tangu nitoke nini? Huu ni mwezi wa 4. Kazi ilikatika na kumekauka. Kumekauka.
Amen.
Bwana Yesu asante.
Amen.
Nikamwanoint hiyo miguu, nikasema wale walichukua hiyo miguu yake washindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Baada ya siku 2 akapata kazi.
Amen.
Sasa akakuja akaniambia, Apostle waki umenisaidia.
Hallelujah.
Nikamwenje, nikamuuliza, na unarudi unarudi ukakuje vizuri?
Amen.
Akaniambia hapana, unajua sasa walikuwa wananiambia na sasa unajua nimepata kazi.
Amen.
Bwana, hiyo ulingefungwa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yes. It is true. And that is why ukiangalia nimekuwa uchunguzi nimekwambia angalia sana sana utaona kwamba wale watu sana sana wanajenganga katika familia ya wazazi. Sema umefanya vibaya kujenga, lakini Mungu akusaidie. Wengi they don't succeed. Hawaendangi mbali.
Amen. Amen.
Na sema ni mbaya, lakini Abrahamu aliambiwa Aliambiwa atoka.
Atoke. Amen.
Aliambiwa atoka. Baba yake unajua alikuwa anaitwa Tera, na Tera alikuwa mganga.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa shida ni kwamba kwa nini naambiwa toka?
Amen.
Jambo la kwanza naambiwa toka katika nchi, kwa maana madhabahu inakuanga katika nchi.
Amen.
Kwa mchanga, madhabahu inawekangwa kwa mchanga.
Amen.
Hata hii tumesimamisha kwa mchanga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zile damu zinamwagwa katika mchanga.
Amen.
Vitu vinaoshimbiwa vinashimbiwa katika mchanga. So atoke katika hiyo nchi. Huyu hata wengine, it is not a must ya kwamba kuna mtu ataenda kukunini, yani ataenda kukufanyia vibaya, lakini wakati umeenda umekanyanga tu ule mchanga, kwa maana it is evil.
Amen.
Anointed.
Yes.
Ukikanyanga ile mchanga, yale maroho inaingia, umekanyanga tu.
Amen.
Unaona? Na mchanga unajuanga watu wa familia. Hata mbwa za familia, yani hata mbwa za kwenu, iwe ni umalize 20 years bila kurudi nyumbani, na kuwa kuna kambwa kalelewa akawezi kukuuma. Kananukianga hivi kanasikia damu ni hapa. Bwana Yesu. Unaona kanaanza kucheza na wewe. Kwa sasa kama mbwa ana detect hiyo, ana hiyo kuelewa hiyo spirit. Bwana Yesu asifiwe. Akinukia tu atajua. Anajua huyo ni wa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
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 Sema kwa imani.
Kwa imani.
Sema kwa imani.
Kwa imani.
Yes, nataka watu watoke kwa imani. Kwa imani.
Yes.
Sasa unajua ili ukate kamba.
Amen.
Ili ukate kamba ya familia.
Amen.
Jambo la kwanza, lazima ufanye kile kitu hiyo familia hawafanyangi.
Amen.
Kitu ya kwanza, lazima uende madhabahu ambao hawaendangi.
Amen.
Yaani madhabahu hiyo si hiyo familia hawaendangi.
Amen.
Kama kuna mtu ananielewa. Unajua hata wachawi wanaendanga kanisani.
Amen.
Na wanaroea watu huko tu.
Amen.
Bwana Yesu asante.
Amen.
Lazima uwe tofauti. Lazima ukate hiyo, ufanye kile hawafanyangi. One.
Amen.
Madhabahu ambayo
hawaendangi.
Hiyo ni kitu moja. Uombe masaa hawaombangi.
Hawaombangi.
Ai.
Yes.
Sio matuko pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uende kanisa
hawaendangi.
Utoe matoleo Hawatoangi kwa church.
hawatoangi. Amen.
Wame spiritual.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Wame nini?
Spiritual.
Ambia mtu wame nini?
Spiritual.
Mwambie mwingine wame kapi?
Wame kabisa.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Na Mungu akamwambia, nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Amen.
Na ni yule atakayekubariki. Oh my God. I love that.
Amen.
Yule atakayekubariki, nitambariki.
Yes. Amen.
Na yule atakayekulaani, nitamulaani.
Yes. Yes. Amen.
Nitambariki.
Amen.
Atakayekubariki.
Amen.
Nitakumbariki.
Amen.
Lazima nimekuambia, lazima uame. Unaona? Lazima uame.
Amen.
Na lazima uamue.
Amen.
Yaani uwe na uamuzi. Kwa sababu unajua si rahisi. Hii ya Ibrahim haikuwa rahisi.
Unatoka, uache nchi yako. Kule unaenda unjui. Mungu anamwambia kule anaenda kumuonyesha.
Amen.
Ajui kule anaenda. Na ameacha nchi yake. Ameacha jamaa zake.
Amen.
Ambia mtu inataka uamuzi.
Inataka uamuzi.
Mwambie mwingine inataka uamuzi.
Inataka uamuzi. Amen.
Unajua watakufuatilia kuuliza kwani ulianza kwenda wapi? Kwani unafikiri hata Abraham najua aliulizwa maswali.
Amen.
Unaenda wapi?
Amen.
Sasa hii mambo anasema ati Mungu ai, akuulizwa Mungu gani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini inabidi kwamba usimame.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu ananielewa. Hiyo ndio sababu nilimwambia Jacinda, alinipigia simu, alikuwa nyumbani ushamba.
Amen. Amen.
Huko kwa mzee.
Amen.
Akaniambia Apostle kuna shida. Nikamwambia nini? Akaniambia ninabeba mimba zinatoka.
Amen.
Ya kwanza kabeba ikatoka.
Amen.
Ya pili akabeba. Ya pili alipiga simu nikamwambia akakataa.
Amen.
Hata wewe usimchezee.
Amen.
Hallelujah. Lakini pia unjue si rahisi. Kwa sababu yeye ndiye ananijua, mzee anijui.
Amen.
Bwana, si rahisi, nimekwambia si rahisi.
Amen.
Sasa ya pili akiwa wakati ambapo nini ya pili ilipotoka akamwambia mzee, unajua kuna apostle anakuanga anasema twende huko.
Amen.
Unajua watu wanasema twende, anamwambia wakuje. Mzee ana kazi huku.
Amen.
Mke Jacinda hana kazi huku na ameolewa.
Amen.
Ya, kwanza ndiye anatoa mzee huko amlete kule ambaye anjui.
Amen.
Huyu mzee anjui Nairobi.
Amen.
Lakini Jacinda alikuwa na knowledge kidogo.
Amen.
Unajua mambo ya imani.
Yes.
Unajua ukipeleka ukishika imani hata mzee utalainisha.
Amen.
Lakini mzee utafanya nini?
Tamlainisha.
Mzee wa Jacinda aliletwa huko na Jacinda.
Amen.
Hebu apatie jirani yako muulize nani alikuleta Nairobi kwanza?
Nani alikuleta Nairobi?
Nani alikuonyesha Nairobi?
Nani alikuonyesha Nairobi?
Wa Jacinda alionyeshwa Nairobi na Jacinda.
Amen.
Na huko wako uzuri.
Amen.
Wakikuja ni kesi ya kaambia kujeni hapa.
Amen.
Kitu ya kwanza ni watenge na mchanga huo.
Amen.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, nilifunuliwa hii kesi.
Amen.
Kuna kesi zingine za admission.
Amen.
Na Mungu, kanisa ile ambayo tunaenda kujenga, Tutajenga nyumba za kulala.
Amen. Amen.
Na utalipa.
Yes.
Kileta mgonjwa wewe utalipa.
Amen.
So, amen. Sasa kuna watu wengine ambao wanataka admission.
Yes.
Sasa lazima hii nini yake inataka awe karibu kwa ufupi.
Amen.
Deliverance yake.
Amen.
And she came.
Amen.
Akakuja. Alipokuja si wamefika?
Yes.
Mungu alifungua njia mahali wanaenda kulala.
Amen.
Sasa kwa kwanza. We mlikuja aje kwanza? Mlipokuja mlilala wapi? Si mlilala church sikuliendaje? Wamekuja na mzee. Sasa pinga pisha sasa wamekuja. Mzee anjui Nairobi. Jacinda ako na knowledge kidogo, njoo alikuwa anajua hapa. Amen. Alikuwa amekuja hapa akiwa msichana, nikamuombea akaokoka. Ulienda namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Jacinda, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Sisi tulitoka ushago.
Yes.
Kwanza tukaenda Kangemi, kuna mtu alikuwa ametuahidi kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipofika huko akatugeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nikaambia mume wangu tunaenda Kayole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siku ya kwanza sisi na mume wangu tulilala hapa church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana nabii alitukubalia tukalala.
Ambia jirani yako unaona kuna sababu ya kujenga walls. Apostolic walls.
Sasa nashukuru sana nabii alitukubalia tukalala hapa. Hatukuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata breakfast nabii ndo alitupea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu hata fare ya kurudi Kangemi tulikuwa tumekula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tulikuwa na makazi wengine wakatutumia tu fare ya kurudi Kangemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipofika Kangemi nikakubaliana na mume wangu tutoke huko tukuje Kayole. Na saa hizo hatuna hata pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa na imani Mungu aye madhambo. Vile ninataka atanitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na rafiki mwingine Utawala.
Amen.
Tukamwendea tukamwelezea. Na yeye akakubali vile tulimwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imani.
Amen.
Tulitoka Kangemi.
Amen.
Ndio alitupea rent mpaka pesa za shopping. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika Kayole tulikodisha nyumba na hatukuitishwa hata pesa za deposit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mume wangu tulipofika Kayole tuliredisha hiyo nyumba, tukafanya shopping hiyo mwezi. Na hata haikuishi hiyo mwezi mume wangu akapokea kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo tukaendelea.
Amen.
Sasa tulikuwa mimi shida yangu ile muhimu sasa ili mbota linitoa ushago ni kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe uko sema mzee ni wewe ulipata kazi kwanza ama ni mzee?
Mzee ndio alipata kazi kwanza.
Na wewe ukapata.
Mimi sikumaliza wiki mbili pia mimi nikapata.
Naye akapata. Sasa wakapotea sasa. Sasa niulize sasa mlikuwa mnakuja kufanya nini? Haonekani. Kwanza ya Jacinda anafanya mpaka Sunday. Ili ujue kamba sio mchezo. Sasa nikawaita. Nikawaambia hapa nataka mtu mmoja tu. Mwingine aende kazini. So nikamwambia mzee, wewe umbaki hapa. Jacinda aendelee na kazi. Kama yake ndio iko na mshahara mkubwa, niombeange tumbo lako wewe. Amen. Ama Jasi. Sawa, wakaenda wakakutana, wakaenda wakapanga miti, nikaletewa ripoti, kaniambia sasa Jacinda yake ndiye atasimama. Mzee aendelee. Hata leo anaendeleanga. Sema amina. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Okay, sawa. Elezea sasa, endelea.
Sasa si nimerudi, nimetoka hiyo kazi yenye nilikuwa nimepata. Bwana Yesu
Tena kazi anatoka kwa imani.
Nilitoka na yangu ndio nilikuwa ninalipwa zaidi ya mume wangu. Bwana
Na nilikuwa nimewaambia, nikwambia Jacinda kwa mzee ambaki hapa, lakini sijui vile waliona. Mimi nilikuwa nataka Jacinda aka nini? Mzee awe ako wapi? Hapa ili atalisi hata niwe na ashes. Amen. Endelea.
Mimi nilitoka hiyo kazi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikaamini Mungu Apostle Mwendwa aliyetutoa ushago. Mimi kuna siku nitalala njaa ama nikose mavazi ya kuvaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nashukuru Mungu niliporudi tena Apostle aliniombea. Nilikuwa na shida ya kubeba mimba.
Amen.
Natoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zilikuwa zimetoka mbili.
Amen.
Ninashukuru sana Apostle.
Amen.
Aliniombea, aliniita. Mimi kwanza mimi hakuniombea, alinisalimia tu na mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia unaenda kupokea mtoto kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na imani sababu alikuwa ameniombea nikiwa na shida nikaenda shule.
Amen.
Sasa nilikuwa na imani nitapokea mtoto sababu ameniambia nitapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliniambia utaenda kupokea mtoto kijana, alikuwa specific. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nasema nipokee tu mtoto yeyote sababu sikuwa na hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But daddy alikuwa specific, nitaenda kupokea mtoto kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninashukuru Mungu.
Amen.
Nilipokea mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo mimba haikunisumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nikibeba ikikaribia miezi 3 inatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka tu mimba ya pili ilipotoka, nilienda hosi. Daktari akaniambia inaonekana cervix yako inafunguka kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nikibeba mimba ingine.
Ati nini?
Cervix.
Cervix. Cervix. Oh, nimesikia cervix. Endelea.
Inafungukanga kabla mimba haijafikisha miezi 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia nikibeba mimba ingine itabidi nishonwe. Sasa hiyo mimba iweze kukaa kwa tumbo mpaka miezi 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu haya madhabahu.
Amen.
Mimi nilibeba hiyo mimba.
Amen.
Nikangojea miezi 3 ikaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia hata dalili yoyote.
Ukwenda kushonwa.
Sijashonwa. Mimba iko tu kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Patia jirani yako kwa mwambie, imagine cervix inge. Ni cervix ama ni nini jamani? Whatever utasawa tu.
Sasa.
Nikabeba hiyo mimba, sijasikia dalili yoyote ya miscarriage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka miezi 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu, nilipoenda kujifungua, nilijifungua mtoto kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule tu nilikuwa nimetabiriwa na dadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana Mungu aye madhabahu.
Amen.
Hajawahi niaibisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru mtoto ako hapa. Najivunia tu kuitwa mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione kama kuitwa mama ni jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na si kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana Mungu alinipa jina mpya ambaye ninaifurahia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naamini Mungu haya madhabahu atanibariki na watoto wengine wengi.
Amen. Amen. Shangilia Yesu. Aya.
Amen.
Unajua hujawaambia kuhusu sister yako. Kwa nini tunaongea kuhusu mambo ya kamba? Hujatuambia kuhusu sister yako. Akona sister yake mdogo. Naye pia amemleta hapa na bado anaendelea na kliniki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusema ukweli sisi tulikuwa tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na sister yangu mwenye amenifuata.
Amen.
Alibeba mimba na akazaa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata hiyo mimba haikuwa rahisi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu nimesumbua hawa watumishi wa Mungu haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Deaconess na nabii walinishikilia kwa mimba hiyo sister yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ya kwanza hakuombewa akibeba.
Yeye hakuwa na shida ya kubeba, shida ilikuja hapa akijifungua.
Oh, hakuwa na shida ya kubeba. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hiyo alibeba haikuwa kwa ndoa. Hiyo alibeba rahisi. Kwa maana haikuwa ya kwa ndoa. Ukihitaji wa kwa ndoa ndio utajua una shida. Okay, sawa tu. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shida tu ilikuwa kwetu juu sistangu alibeba hiyo mimba akiwa Rongai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya kujifungua ndio alienda kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao sasa wachawi wakajua sistangu ako na mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikawa siku ya kujifungua pressure inapanda mpaka 188. Bwana Yesu asifiwe. Na ni sister, ni mdogo tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ikabidi afanyiwe operation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nashukuru sana Deaconess na nabii walisimama na mimi na sistangu alifanyiwa operation vizuri.
Amen.
Ikawa successful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaona aliokoa sister yake akiwa wapi? Yes. Hiyo maroho inasemanga ulikuwa anataka kumuoa. Sasa wanachukia huyu sana. Muombee sana asikuchukie. Unajua si yeye. Imeendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa after kuzaa akaolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuolewa, sasa ikawa kuna shida ya kupata mtoto wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Sasa imekuwa ni maombi. Ameombewa hapa na dadi, ameombewa hapa na watumishi wa Mungu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia hayo maombi ameweza kubeba mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, ameanza.
Amebeba.
Oh, amebeba. Haya,
Saa hii tu ako karibu kujifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu haya madhabahu.
Amen.
Wachawi wachokangi.
Amen.
Wamemfuatilia tu. Bwana Yesu asifiwe, lakini hawataweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama walishindwa hawataweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tu dua dadi, nakushukuru sana.
Amen.
Sistangu ni yule mtu wa siri sana kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa ameniambia kuna shida yoyote. Hakuwa ameambia hata mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru wewe dadi uliona hiyo shida ukiwa mahali ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaweza kutumana sistangu na ukamuombea.
Amen.
Na ulipomuombea uliondoa kile kilikuwa kinamsumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ile wasiwasi alikuwa nayo tukapeleka hospitali, aliambiwa tu ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikamwambia ni Mungu apostle. Kama apostle hajakuombea, ingekuwa pambaya sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaamini Mungu haya madhabahu vile niko hapa.
Amen.
Sitalia kwa ajili ya sister yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maroho za kwetu asitafurahia juu ya sister yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mbarikiwe sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi nataka nikwambie kwa imani. Mimi nasema kwa imani.
Kwa imani. Kwa imani.
Na mwambie jirani yako, hiyo unaona haiwezekani, itawezekana kwa imani.
Hiyo unaona haiwezekani, itawezekana kwa imani.
Kwa imani inawezekana. Kwa imani inawezekana.
Kwa imani inawezekana.
Mwambie amini hii kanisa.
Amini hii kanisa. Amen. Hallelujah.
Sasa ingine hata kuambia watu amini Mungu.
Amen.
Sio wewe Mungu ako wapi? Amini ya madhabahu ako hapa kwa madhabahu yake.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananiambia apostle sasa ile unaombea watu. Sasa unasema kwamba roho ni huyu anatembea. Akaniambia unajua apostle, wewe unakuanga unamuona, unajua. Na kweli naona mtu anakamatwa hapo anaanza kufunguliwa.
Amen.
Nikamwambia Bwana Yesu sana.
Amen.
Namuonanga kwa imani.
Amen.
Ambia mtu kwa imani.
Kwa imani.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Kitabu cha Jeremia chapter 29 verse 11. Jeremiah chapter 29 verse 11.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi.
Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi.
Asema Bwana.
Asema nani?
Bwana.
Usiseme na sauti. Asema nani?
Asema Bwana.
Asema nani?
Bwana.
Ni mawazo ya amani.
Mimi pande hii. Afadhali nihubirie pande hii. Anasema nani?
Bwana.
Endelea.
Ni mawazo ya amani.
Ni mawazo ya
amani.
Wala si ya mabaya. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita.
Nanyi mtaniita.
Mtakwenda na kuniomba.
Mtaenda na kuniomba.
Nami nitawasikiliza.
Nami nitawasikiliza. Sio pingie Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anasema kwa maana najua mawazo ninavyowazia. Na anasema si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asante.
Amen.
Si mawazo mabaya, ni mawazo mazuri.
Amen.
Anasema kwamba kukupa tumaini.
Amen.
To prosper you.
Amen.
Kukufanikisha.
Amen.
Mawazo ya Mungu ni mawazo mazuri.
Amen.
Ai.
Amen.
Sasa wale wanaokuanzia mawazo mabaya, simama sema wameshindwa.
Wameshindwa.
Warushie moto sema wameshindwa.
Wameshindwa.
Kwa maana Mungu ananiwazia.
Kwa maana Mungu ananiwazia Mawazo mazuri.
mawazo mazuri. Kila mawazo ambao.
Kila mawazo ambayo.
Kila mawazo ambayo.
Kila mawazo ambayo Inawazwa kinyume na mimi.
inawazwa kinyume na mimi. Wanaowaza kinyume na mimi.
Wanaowaza kinyume na mimi.
Wanaowaza kushindwa kwangu.
Wanaowaza kushindwa kwangu.
Wanaowaza kushindwa kwangu.
Wanaowaza kushindwa kwangu.
Wanaowaza kusambaratika kwangu.
Wanaowaza kusambaratika kwangu.
Mawazo yao imeshindwa.
Mawazo yao imeshindwa.
Ninapangua mawazo yao.
Ninapangua mawazo yao.
Anza kupangua mawazo yao. Pangua mawazo ya maadui. Pangua mawazo kwamba tumeelewa ya kwamba Mungu anatuanzia. Kuna Mungu anakuanzia. Mungu anakuanzia ushindi. Mungu anakuanzia utajiri. Mungu anakuanzia kufanikiwa. Mungu anakuanzia kuinuliwa. Mungu anakuanzia Yesu. Wewe ni mtu mkubwa kulingana kwa ile Mungu anakuanzia. Mungu alikuwa anawazia Daudi mawazo mazuri. Alikuwa anawazia Jacinda mawazo mazuri. Lakini kuna watu ambao ni wachawi walikuwa wanamwazia mabaya. Walikuwa wanawazia mabaya, walishindwa. Na hivyo nasema vile ambavyo wale walikuwa wanawazia sister yake, wale walikuwa wanawazia kwamba hawatakaa kwa ndoa, ya kwamba hawatapata ndoa. Nami na Yesu nasema wacha huyo Mungu asimame, wacha Mungu huyo akakutetee, huyo Mungu akakupiganie, huyo Mungu akakupiganie. Pangua mawazo yao, pangua, pangua, umeelewa? Pangua mawazo yao, pangua ndoto zao, pangua ndoto zao, kila ndoto za kinyume, pangua ndoto zao, pangua ndoto zao, pangua ndoto zao, pangua hiyo ndoto, pangua ndoto yao, pangua ndoto zao, ndoto za kinyume, the imagination, pangua mawazo yao, wale wanakuanzia, wale wanakuanzia kushindwa, wale wanakuanzia kufilisika, wale wanakuanzia magonjwa, wale wanakuanzia magonjwa, washindwe, wale wanakuanzia umaskini, wale wanakuanzia umaskini, pangua mipango yao. Bwana Yesu nasema ni asante, mwenye rehema na mwenye uwezo. Riba baba baba shakala baba baba reketerebenzna. Tunapangua mawazo, kila mawazo ya wanadamu, kila mawazo ya wanadamu, kila mawazo mabaya, kila mawazo mabaya, kila mawazo mabaya. Hiyo mawazo pangua, hiyo mawazo ondoa, kila mawazo mabaya, kila mawazo mabaya, kila mawazo ya kesho, kila mawazo wanawazia watoto wako, ondoa hiyo mawazo wanawazia. Wale wanawaza wakisema watoto wako, wa Yesu, wa Yesu, hawa watoto wale wanaanza watoto wako wakatae shule, wale wanaanza watoto wako wangojeke, wale wanakuanzia, wale wanakuanzia, wale wanakuanzia ajali, hiyo ajali kesho washindwe. Wanaokuanzia ajali, wanaokuanzia aibu, wanaokuanzia aibu, tunaondoa hiyo mawazo, tunaondoa mawazo, tunaondoa mawazo, tunaondoa mawazo, tunaondoa mawazo, mawazo ya kinyume, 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 tunaondoa mawazo, mawazo ya kinyume, mawazo ya kinyume. Ni baba baba
Kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa mawazo ya mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo wanawazia wangu ninaondoa mawazo yao. Kwa jina la
Baba makatalababa rimama shanda libetinama.
Kwa jina la Yesu Kristo, kinyume na familia yetu ninapangua kwa jina la Yesu Kristo, naondoa kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa hiyo mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa kila mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo, ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo naondoa hayo mawazo mabaya, naondoa kwa jina la Yesu Kristo kila maneno ya
Tangaza wewe unaenda kubarikiwa, wewe ni wa kubarikiwa, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni wa kuinuliwa kwa imani, kwa imani, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni wa kuinuliwa. Huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wako, huu ni mwaka Mungu anaenda kujibu maombi yako, anaenda kukuondolea. Yes, yes, yes. Anaenda kukuondolea roho ya madeni, roho ya umasikini, roho ya kuaibika, roho ya kisirani, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, kila maneno wanaonena kinyume na maisha yangu ninayapangua, maneno yao napangua, maneno yao ya kinyume napangua kwa jina la Yesu Kristo, nayapangua
La baba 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 shekele mama mama. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh You are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful.
You are worthy.
You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful. You are worthy, oh Lord.
You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
You are wonderful.
You are worthy.
You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord.
Oh Lord.
You are wonderful.
Oh, la mama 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 mama.
You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
You are wonderful.
You are
You are worthy, oh Lord.
oh, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa, oh, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe
Wastahili sifa, wewe wa ajabu. Wastahili sifa, wastahili sifa, wewe wa ajabu. Wastahili sifa,
wewe unaweza,
wastahili sifa, wewe unaweza.
waweza, wastahili,
Wastahili sifa,
oh, wewe wainua,
wastahili sifa, wewe wainua.
wainua,
Wastahili sifa,
wewe unaponya,
wastahili sifa, wewe unaponya.
wastahili sifa, wewe unaponya, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa,
Wastahili sifa, wastahili sifa, wewe wa ajabu. Wastahili sifa,
wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa, wewe wainua,
wastahili sifa, wewe wa ajabu. Wastahili sifa, wastahili sifa, wewe wainua.
wewe wainua,
Wastahili sifa,
Unapomwambia Bwana Yesu astahili,
Unastahili kuabudiwa. Unastahili,
kuna kama Yesu,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unaponya Yesu,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unaponya ukimwi, Yesu astahili,
unastahili unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unafungua tasa, Yesu astahili,
unastahili unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa.
Watu wakuje mbele, tukuje mbele, songa mbele, songa mbele tuombe.
Unastahili ewe Unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Unastahili Yesu. Tusonge mbele, tusonge mbele tuombe, tukuje mbele.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Bwana wastahili,
unastahili
unastahili Bwana,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unastahili Baba,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unikumbuke Yesu, unastahili Bwana,
unastahili unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unainua Yesu, unastahili Bwana,
unastahili unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
kama wewe
unastahili
Yesu wastahili,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
kama wewe Bwana wastahili,
unastahili, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unainua Yesu,
unastahili kuabudiwa.
wastahili,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unastahili Baba,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unaponya leo,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Weka mikono chini. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa ambaye wewe hata ukienda kanisa, kama ni kanisa umeenda, ukaangi kwa hiyo kanisa, yaani una roho ya kanisa. Weka mikono yote chini. Una roho ya kanisa na hujui ni kwa nini. Hata ukienda kanisa ukaangi, unatoka unaenda ingine, unaenda ingine. Inua mkono Hiyo ni kamba ya kwanza ninavunja.
Amen.
Inua mkono wako juu kabisa.
Yes.
Kwa sababu hakuna vile shida zako zitaisha kama hautuliangi kwa church.
Yes.
Na roho yako iko kwa church.
Yes.
Iwezekani. Ni ngumu hata ufanye nini. But unapata kwamba ule mtu si kupenda kwake.
Yes.
But kuna roho haitakangi kanisa. Hata ukienda kanisa ile wakati mwingine hautarudi kwa hiyo kanisa.
Yes.
Jumapili inakuanga, yani Jumapili. Na kuna mwingine Jumapili unangojekanga, mkono juu. Wewe wakungojeka Jumapili nani? Jumapili unangojekanga Jumapili. Sunday, siku ya kanisa. Mkono juu kabisa, inua mkono juu kabisa. Sawa, kujeni hapa.